Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini.
Haya, raha kweli, yani mambo ambayo yanaendelea hapo. Mwanzo kabisa ni mtaalamu mwenyewe, ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, Hassani Bumbuli, ambaye ametema cheche kweli. Sasa utamsikia kwa undani zaidi na vitu vingi vikubwa ambavyo ameweza kuweza kuvizungumza na kuviweka wazi kuhusiana na sakata la Bernard Morrison ambalo kila uchao limekuwa likichukua sura mpya ama kumekuwa na mengi ambayo yanazungumzwa. Limeibuka lingine la Morrison akidai kwamba hajalipwa mshahara wa miezi miwili na klabu ya soka ya Yanga ambao ndio mabosi wake ama ndiko ambako anafanya kazi huko. Tuseme kama ni mfanyakazi wa Yanga, anasema kwamba hajalipwa mshahara wa miezi miwili na klabu hiyo, huku Yanga wakiweka wazi na kusema kwamba hicho ambacho amekizungumza Morrison hakina ukweli wowote, halafu wameshachoka, hawezi kuendelea kumpa airtime mtu mmoja, yani kumzungumzia mtu mmoja na kumfanya aonekane yeye ni mkubwa ama kumkuza, wakati tunao wachezaji wa nyumbani ambao tunaweza kuweza kuwazungumzia kina Juma Abdul kwa mujibu wa Hassani Bumbuli, kina John Raphael Bocco, na ni wachezaji wenye nidhamu. Sasa ikoje hili la mishahara tena na mambo mengine ambayo yameendelea kuweza kuibuka? Utamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli. Karibu sana uweze kujiunga kwa ku subscribe na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Usisahau kwamba baadaye mwishoni kabisa pale nitatoa big up kwa watu wote ambao wameweza kuweza kuiandika maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali za hapa Voice Kitaa TV. Tufuate huko kwenye Twitter pamoja na Instagram. Pia unaweza kuweza kuiacha maoni yako. Voice Kitaa TV ndio platform ambayo tunaitumia sasa. Moja kwa moja tusikie kutoka kwa mtaalamu mwenyewe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Hassani Bumbuli, alivyozungumza na waandishi ama alivyoweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na msakata la Bernard Morrison ama mambo ambayo yanaendelea kati ya Bernard Morrison na Yanga kwa hivi sasa, na zimekuja tuhuma nyingine kwamba Morrison anadai hajalipwa mshahara wa miezi miwili na klabu hiyo. Maanake ni kwamba ameitumikia Yanga kwa miezi yote hiyo miwili na hajalipwa mshahara, lakini pia anavyosema kwamba yeye hana mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Bumbuli, hebu tueleze, na mashabiki wapenzi wanachama wa Yanga wanatamani sana kuweza kusikia kutoka kwenu, mkiwa ndo viongozi sasa wa klabu, likoje hili?
Sisi tunasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyia substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyia substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra, na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda yani mumshauri asikae anapiga porojo, aende akasaini Mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga. Tena nawaombeni kabisa waandishi, kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga, na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa, lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga, aende huko aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Haya, mtaalamu mwenyewe huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, na umemsikia mwenyewe amesema yeye ni afisa habari. Kwa hiyo ameongea pia kwa niaba ya uongozi ama kwa niaba ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ni statement ambayo niseme kwamba imetolewa na klabu ya Yanga kuhusiana na Morrison, lakini pia aliyetoa taarifa ni mtu sahihi kabisa mwenye kitengo chake ama kwenye idara husika ya habari pamoja na maelezo ndani ya Yanga. Namzungumzia Hassani Bumbuli kuhusiana na sakata la Bernard Morrison na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yakimhusisha mchezaji huyo wa Jangwani ama mchezaji wa Yanga. Morrison ambaye amekuwa haishiwi na mambo anayoyafanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga tangu nyota huyo alivyoweza kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi wa 12 mwaka jana 2019, na aliweza kuweza kupewa mkataba wa miezi 6 wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuja kuweza kutolewa na Yanga, Morrison baada ya kuweza kumaliza mkataba wake ule wa awali, klabu hiyo iliweza kuweza kufanya naye makubaliano na mazungumzo ya kuweza kumwongezea mkataba, na aliongeza mkataba tarehe 15 ya mwezi, akaongeza mkataba wa kuitumikia Yanga mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, mkataba wa miaka miwili ambao utamweka mchezaji huyo kuendelea kuwa mchezaji wa Yanga ama kuendelea kuweza kuitumikia Yanga kwa kipindi chote ambacho atakwepo. Na baada ya hapo ndipo sasa kama wataendelea kuvutiwa naye basi wataangalia namna nyingine ya kuweza kumuongezea ama kuendelea kuweza baki naye. Lakini baada ya siku chache Morrison alikuja kuibuka na alihojiwa na chombo kimoja cha habari na kuweka wazi kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa si za kweli za yeye kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo ya Yanga. Na Morrison akakanusha kwamba yeye ni mchezaji ambaye hana mkataba na Yanga na mkataba wake aliyousaini ulikuwa ni mkataba wa miezi 6 ambao tayari ulishakwisha muda wake, hivyo hakuwa na mkataba na Yanga. Na Morrison kwenye taarifa yake ambayo alinukuliwa na chombo hicho cha habari aliweka wazi na kusema kwamba alichezea Yanga bila ya kuwa na mkataba na timu hiyo kwa kipindi cha mwanzoni. Kwa hilo ambalo Morrison alizungumza ilifanya kamati ama Yanga kuweza kuamua kuweza kumfikisha kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, na kuweza kujadili kuhusiana na swala hilo, na ndipo ambako statement ama kile ambacho walikizungumza TFF na kusema kwamba Morrison ameudanganya umma kwa kusema kwamba hana mkataba kwa sababu kanuni na taratibu hazielekezi hivyo, mchezaji haruhusiwi kuweza kuitumikia timu yoyote kama atakuwa hana mkataba na timu hiyo. Hivyo Morrison Akaambiwa kwamba huenda atapewa adhabu kali na shirikisho kwa kudanganya umma wa Tanzania. Lakini ikiwa hilo bado halijapita, zikiwa ni siku chache tangu ilivyozungumzwa hilo ama tangu ilivyoweza kuweza kutolewa tamko hilo, siku ya tarehe 12 ulikuwepo mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na Yanga wakafungwa mabao 4-1. Bernard Morrison alionyesha tena kitendo cha utovu wa nidhamu baada ya yeye kuweza kufanyiwa mabadiliko ama kuweza kutolewa na nafasi yake akaingia mtu mwingine, ndipo ambapo Morrison aliweza kuondoka uwanjani hapo na kuelekea pasipo julikana. Kwa hiyo ni matukio ambayo yameweza kuweza kufuatana ya Bernard Morrison, na ukiangalia pia siku za hivi karibuni pia wakati ambako Yanga ilisafiri, kama una kumbukumbu vizuri, walikwenda kanda ya Ziwa, pia Morrison alileta zengwe tena, baadaye Yanga wakaingia gharama kuweza kumsafirisha yeye peke yake na kaenda na ndege. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kuna mambo mengi sana yalikuwa yakiendelea hapo. Ni kama Morrison alitaka kuweza kutengeneza ufalme ndani ya Yanga ambao Hassani Bumbuli ameukataa, hataki kuweza kumfanya Morrison kuwa mfalme wa Yanga, na amesema kwamba hawataki wao kuweza kumkuza mchezaji mmoja wakati wapo wachezaji wengi tu wenye nidhamu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Big up kwa Petro Mwalongo anasema tunahitaji Yanga yenye mafanikio msimu ujao. Lakini big up kwa Gavet Hansi, yeye anasema kwamba Eric Kabamba abaki na Makame. Lakini big up sana kwa Juma Shaban anasema kwamba isajili kweli, maana kila siku mashabiki wa Yanga tunakonda kwa maneno ya wenzetu majirani. Lakini pia Ali Sokoni anasema usajili huyo wa vitendo na sio maneno, tunahitaji tunataja wenzetu wanasajili. Lakini pia big up sana kwa Nicholas Moses Chocho anasema kwamba tuko pamoja Voice Kitaa TV. Nakwambia big up sana Nicholas Moses Chocho na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, yaandike maoni yako na mimi nitakupa big up, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Hakuna mfalme ndani ya Yanga.
Wape salamu.